Yangu mali yake.
Nakwambia mimi utanijaribu.
Wewe.
Unajua mimi utanijaribu.
Arigidi.
Lakini
Na unajua leo kuna mwenye nitakutetea. Hata Hussein Lewa yuko. Walikuwa chizi akaenda. Ule unajua mambo yako nishamalizana nayo. Sasa nilikuambia hapa kuna vile mimi naenda. Kuna mwenye nataka kuleta hapa saa hii. Yes. Ndio kuna mali za sister.
Mashetani, hamtachoka kunivutavuta kila mahali nikienda mashida tu mkinivutavuta.
Sasa ndio huyo amefika.
Daktari, hutachoka kuachana na mimi.
Ati unasema
Umenifuata, umenifuata, umenikera, umenimaliza.
hatujamalizana na wewe.
Sasa hapo unileta nini?
Tunataka kumalizana na wewe.
Unataka nini?
Nataka mali.
Mali gani? Mali si nishawapa zote.
Wewe unajua mimi unajua kama niko na wewe tutavurutana.
hakuna kitu umepeana mama.
Wewe tuliambiana kwanza tusisumbuane na mwanamke. Wewe sina kazi yako wewe tafadhali.
Hakuna kitu umepeana. Unashautia nani?
Wewe ndio nashautia. Wewe
Haya, kuja ukae basi.
Pea sister yangu mali yake.
tusisumbuane na mali yake ulimpa. Wewe kwanza waingilia wapi? Wewe kwanza waingilia wapi? Wewe nakujua hata.
Kwanza wewe rudishie sister yangu mali yake.
Mali gani?
Siwezi kubembeleza.
Wewe kuna mali yote wajua wewe.
Siwezi kubembeleza, utapea sister yangu mali yake.
Wajua mali yote wewe. Hebu na usinikere.
Eh?
Umvuta hapa hivi.
Siwezi kubembeleza, pea sister yangu mali yake.
Sikiza. Nakwambia mimi utanijaribu.
Wewe.
Unajua mimi utanijaribu.
Arigiding.
Unakuja na kierere na utapigwa.
Wewe unajua wenye wako hapa tumekuja kutengeneza maneno. Sawa? Na ukija hapa na kelele.
Basi naye akuje na upole.
Si upole, si upole.
Wewe ndio umekuja na
Wewe ndio umekuja na wewe ndio
Nakuja na ukali gani? Mimi
umekuja ukampata akiwa
ukuja na ujinga.
aliyenileta hapa ni daktari.
amekaa. Umekuja hapo ukampata akiwa amekaa.
Ukikuja hapa unajua ni mbona nimekuleta hapa.
Utapea sister yangu mali yake.
Ulini?
Si unajua mbona nimekuleta?
Utampea.
Wewe acha nikwambie kama sina chochote chako si.
Ulichukua utapea, utalipa.
Ulikuwa nikichukua. Wewe ndio mambo yatoka wapi?
Sijakuwa lakini utalipa.
Wewe
Utaenda kumtafuta Hussein. Kama humjui Hussein, utaenda kumtafuta Hussein.
penye nimekuja hapa sitaki vita. Hapa tunataka mali.
Kama humjui Hussein, utaenda kumtafuta Hussein, maana Hussein ndio ajua mali ya dadako kule ziko. Sio mimi, sawa?
Unajuaga mimi nikikasirika mimi ni nani? Si unanijua vizuri?
Halafu ukishakasirika unataka unataka kunipeleka wapi?
Unajua mimi ni nani?
Mwekee hiyo daktari.
Si unajua mimi nimekuleta hapa?
Najua ndio umenileta, lakini pia mimi usinilete hivyo juu hivyo, unataka kunileta juu kila wakati, hata siwezi endelea na
Sasa
Haya, enda ukae chini
maisha yangu.
sawa, haya.
tutuongee.
Kuja ukae chini.
Kuja ukae tuongee ama
Ama nikufanye vile nakufanyanga.
Kama nikuongee tuongee kwa upole, lakini si ati muniharakishe hivyo maisha yangu.
Haya, kaa. Wacha kutupeleka vile unataka.
Kwani sina kazi nyingine ya kufanya?
Nimesema
My friend, ukae
Nyinyi ndio kazi.
ukae chini.
chini.
Enda ukae chini.
Usiniite rafiki yako, mimi rafiki yako wapi wewe?
Haya, kuja enemy wangu, kuja ukae chini.
Deni lazima ulipe.
Kama niko na zako utaniambia.
Utalipa.
Huyu ni sister yake sasa. Huyu ni sasa amekujia mali.
Kwa raha zao, kwa shida zao.
Nataka daktari, nataka tukae hivi.
Yes. Kaa hivi.
Tunaangaliana.
Na usikasirike, unajua mimi ukikasirika vile nitadili na wewe. Na unajua mimi sichezi na watu.
Na nataka nikuchekeshe ndio nini ifanyike?
Na unajifanya mama, umenyang'anywa kila kitu, all your everything.
Wewe umeisha.
Oh, hivyo hivyo ndio mwajua nimeisha. Mimi kuisha kwangu ngumu. Kuisha kwangu ngumu, hata wewe wajua.
Haya, hebu niambie ulikuwa umeenda wapi?
Alafu nishakwambia kule nilikuwa nimeenda ndio.
Nimekuuliza ulikuwa ulienda wapi?
Sijui kule nilikuwa nimeenda. Sio wajua kule nilikuwa nimeenda. Sio wajua kunifuata kila mahali. Si hapa usumenileta. Hivyo hivyo umenileta, basi tafuta ujue kule nilikuwa nimeenda.
Sasa unataka nidili na wewe?
Si sumbua akili.
Unajua mimi nakuuliza swali. Nimekuuliza ulikuwa umeenda wapi?
Wajua nipigie kelele tafadhali.
Unaniuliza na kupiga kelele? Mimi unaniuliza na kupiga kelele?
Basi zungumza, ukichoka utanyamaza.
Anaongea vibaya.
Nimekuuliza ulienda wapi?
Anaongea vibaya sana daktari.
Ulikuwa wapi?
Ushanitesia maisha, nishachoka, nishaachana nawe. Nini bado shinda ukinifuata fuata?
Nimekuuliza swali simple, ulikuwa umeenda wapi?
Wajua mwenyewe.
Arigiding.
Kwa ndani hapa kuna watu unaongelesha vile unataka. Mama ni mjinga lakini
Na unajua leo kuna mwenye nitakutetea. Hata Hussein Lewa yuko. Walikuwa chizi akaenda. Ule saizi ni chizi. Sasa wewe pia utaenda tu pale pale. Utaongea? Utaongea?
Nataka niongee niseme nini?
Nimekuuliza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
ongea aseme.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimempelekea mume wangu pesa.
Pesa gani?
Pesa gani?
Zile pesa nilikuwa mbaki nazo.
Ulikuwa umempelekea pesa nafanya nayo nini? Mlikuwa mnapanga kutoroka, si ndio?
Wewe mwenyewe si wajua vile ninataka kufanya.
Mlikuwa mnataka kutoroka.
Mtoroke ni ndapi?
Eh? Tumbo kuuma yeye kabisa bado. Nataka kuumwa na hiyo tumbo ndio utajua mimi ni nani. Ehe.
Utasema
Utaongea? Uko ready kuongea?
ama bado uko na hiyo?
Sasa nakwambia pesa nilikuwa nimpelekea mume wangu nawe.
Ehe. Ilikuwaje? Ni nini ndio nataka uniambie kila kitu. Na unajua penye umefika mimi ni moto. Nataka uniambie kila kitu. Nimekuuliza swali simple na bado nakuuliza. Ulienda mbona urudi kwa mganga?
Mimi sijarudi kwa mganga, ni mume wangu nilimtuma.
Aende kwa mganga. Kufanya nini? Eh?
Sasa si vile ulifungulia Maggie njia zake. Niko nataka kuona kama tuweze zifunga.
Uko unataka Maggie arudi?
Ashajua Maggie ameenda.
Anajua, si alienda kwa mganga.
Alienda kwa mganga. Alafu
Rudishia sister yangu vitu zake.
Sasa unataka nizungumze vipi nikiumwa nawe? Ah.
ni kwaje tena kuwa na kivuli?
Wewe ukirudisha vizuri unaanza kutupea kiburi utasema.
Utaongea? Nikurudishe kwa sawa, utaongea?
Sasa sio dakika yote nimeshinda nikikwambia surudisha vizuri ndio niongee vizuri.
Arigiding. Arusha mdomo tena. Mama kurusha mdomo. Aya, nakuuliza swali. Unajua mimi napenda kuongea pole pole.
Na akae vizuri daktari atuambie.
Na ukae vizuri, usikae kama umekaa hivi. Au unataka tumbo yako ikuume.
Na kama anataka baki pia maisha yakiwa mwendo wazimu aseme.
Nakuuliza swali. Ulikuwa wapi usiku yote? Je, usiku yote ulikuwa na nimekuona. Hebu kwanza nyosha hii mkono. Fanya mkono hivi. Nakuuliza tena umeanza tena.
Asungoje kwanza tumbo yangu itulie.
Nimesema nionyeshe hii mkono yako. Nionyeshe mkono vizuri. Unajua nitakasirika na wewe. Fanya mkono hivi. Usiku yote ulikuwa wapi? Yaani Rizy P, ila time yenye nilitoa huyu mama arudi kwa mganga tena. Sulezea kama anasema tutamweza. Alirudi pale. Mimi uniezi.
Anadhani ati
Mimi uniezi. Mimi hata kuja aje mimi daktari wa mimi uniezi. Unaona? Sister yake alienda. Sasa unaona kama huyu ni mpole, si ndio? Sasa unaona kama huyu hawezi ongea.
Pesa atatoa.
Sasa unaona kama yeye hawezi ongea, sasa wewe unaona kama sasa utakuja ni kivuli. Mimi bado niko na niko juu yao. Na pia nikishamalizana nao utawapata tena. Na kuuliza swali ya kwanza. Mbona ulirudi kwa mganga? Mimi ndio nilikupea ruhusa ya kutoa pesa. So hata hadi pesa ya Hussein zote mimi ndio nilitransfer kwa simu yako, kwa akaunti yako. Ndio Hussein niliacha kama yeye alienda kama ni chizi. Unaona recipe kitu nilifanya? Hussein vile nilishamfanya kwa mwendazimu, nilitransfer pesa zenye alikuwa nazo zote kwa akaunti ya huyu.
Alipeleka kwa kaunti ya huyu.
Mimi ndio nilitransfer. Ndio zikuje hapa azinipe.
Na sasa mimi ningejuaje ni wewe umeziweka hapo? Mimi nijua hizo pesa zangu.
Uliziona?
Uliziona?
Pesa niliona, lakini sasa mimi si
Sasa pesa hizo pesa zingetoka wapi? Hizo pesa mingi. Unafanyaga kazi?
akaunti yangu wana pesa.
Ndio maana mimi sikuwa nataka nimrudishie mwenyewe pesa kwanza. Nilikuwa nataka nikuje niweke hapa ndio nikuje tupate kila mtu apate hapa. Ndio nilijua ule anatoka. Yes, ndio maana niliforce Hussein vile niliomba nikaweka madhabahu zangu nikatransfer pesa kwa account ya huyu.
Aha.
Akuja atupie kama watu wanaona. Juu nilijua ule anaenda. Sikutaka huyu anatoa pesa kama watu wenye wanatuona hapa wanaona kumbe pesa, kumbe kazi ya daktari Ouma anafanya ni kazi ya ukweli pamoja na Rizy P. Sasa nakuuliza swali, ulipata pesa ama hukupata?
Hmm?
Na si unaulizwa?
Sasa shida yake pia ni kuniuliza swali moja mara 100.
Nakuuliza swali, ulipata pesa ama hukupata?
Wewe nimesikia sasa hizo umeniuliza nimekujibu vipi?
Unataka kubishana na mimi tena? Unajua tu hujakuma vizuri. Aya, huyo bwanako yuko wapi? Ulimpa pesa ngapi kwanza?
Wewe si wajua kutafuta watu, usimtafute.
Huyu mwanamke anaongea vibaya jamani. Daktari anafaa huyu apewe adabu yake kama hataki kuongea.
Huyu sasa sijui pia nimrudishe akuwe tu mwendazimu. Atupe vitu juu. Nilikuwa nafikiria naweza mwacha akuwe mzuri, lakini huyu anafaa pia yeye ni mwache akuwe mwendazimu.
Kwa sababu hakuna kiburi bado.
Yes.
Afadhali uweke hivyo akuwe wazimu.
Wewe nitakuweka kuwa mwendazimu kuitembeanga. Bwana yako yuko wapi?
Mimi sijui aliko.
Hujui. Unadhania mimi kufanya juu chini kuleta bwana yako unaona ni ngumu?
Najua si ngumu lakini nakwambia sijui aliko.
Sawa, nakuuliza swali, yuko wapi?
Sijui kule aliko, si mimi nilimpelekea pesa ni alafu mimi sijui kule alienda.
Yupo kwenye alienda. Ha?
So uliona huko kwenye ulipeleka hizo pesa ziko safe?
Unajua hizo pesa mtu azitumia. Mimi
Daktari, ni pesa gani hizo alimpelekea?
unakumbuka pesa ya ng'ombe?
Aha. Yenye ulimwambia akuje nayo leo.
Yes. Yeah, kuja nayo. Hii alitoa akapea mzee wake.
Aha.
Lakini pesa yenye Hussein alikuwa nayo ako nayo.
Aha.
Yes, sasa hizo yeye ndio atatupea. Pesa ya ng'ombe Hussein ndio ako nayo.
Sasa atupee hiyo pesa.
Kwanza hebu nitumie pesa. Iko wapi simu yako? Na kuuliza swali, iko wapi simu? Finya simu. Finya simu, finya simu. Na ufanye haraka. Mimi siko hapa kubembeleza. Tafadhali wenye wako hapo nje, njoeni niwasaidie kama daktari wa umma. Tuko hapa kusaidia watu, kurudisha mali, kurudisha nyota, kukupea kazi.
Kufanya wache pombe kama rafiki yangu wengine hapa. Wenye wanapenda. Uwache ngono wingi. Na wasaidie, mimi niko hapa kama daktari wa umma. Mimi niko hapa tu.
Kama vile director aliacha umalaya.
Yes, daktari kama mimi mwenyewe niliombea daktari, daktari yetu akaacha umalaya.
Umalaya.
Sasa kama mimi wewe ni nani? Niko rafiki yangu mwingine pia, mimi nitamwombea penye yuko. Aache pombe mingi. Weka namba. Weka account ya account. Leo mimi narudisha mali zote zinarudi. Kama daktari director ndiye anaacha nini? Weka pin. Hebu confirm. Ametoa pesa ngapi?
Ametoa 300.
300,000. Ameweka pesa ngapi?
Ameweka 300.
Wewe. Hatutaelewana na wewe. Nataka pesa zote.
Daktari wataka pesa zote gani? Si nimekwambia pesa hizo zingine nilimpatia mume wangu aende nao shughuli zake.
Najua pesa yenye nilipea nasema pesa hizo same zenye alikutumia yenye nilifanya
Hujalipa zote.
Leta pesa zote we mama.
tena nini? Ndio nataka, sisemi hiyo.
Ana nikwambia usirudi kuniita mama, kwani mimi mamako?
Utaongea hapa vibaya.
Utatoa pesa zote, utatoa utoi.
Utaongea hapa vibaya.
Na basi asiniite mama kama mimi si mamake.
Si wewe ni mama, kwani wewe ni
Haya, nataka.
Mimi ni
Haya, nataka
mama?
mamako hata wewe.
usinilia nini?
Wewe ni mama, kwani mama yako uko na miaka ngapi?
Mimi mamako. Mtoto wangu ndiye anafaa kuniita mama, sio wewe.
Wewe ni mama.
Wewe mwanamke mzima kama wewe bado usimama hapo ukiniita mama.
Wewe ni mama, utalipa pesa, utalipa ama ulipi? Toa zote.
Pesa nilikuwa na pesa zako.
Utatoa zote.
Ya sister yake.
Si zake, kwa hivyo asinipeleke mbio na hiyo mbio ananipeleka
Ni ya sister yangu na utatoa, hakuna
Sister yake ndiye
nayo.
mahali utaenda kama hujatoa zote.
amemtuma.
Ndajuaje hata kama mwenyewe kono.
Utatoa.
Sister yake ndiye alimtuma.
Ah, siku hizi kila mtu tu ni mlaghai kivyake.
Sasa tunataka pesa 500,000.
Si ndio nimetuma pesa, kwani wataka pesa zingine gani?
Zilikuwa 8.
Hujafika.
Ah, mimi basi sina hiyo nusu laki.
Zilikuwa 800,000.
Sina nusu laki.
Umetuma 5.
Sina.
Hauna. Hauna. Hauna.
Pesa zile ulinituma nikatoe bank nilimpatia mume wangu zote.
Hebu fanya mkono yako. Fanya mkono yako.
Ah, mchokesha kuniitisha mkono nayo.
Nimesema wewe 500,000 yenye imebaki tumia huyu kwa simu yake.
Nimekwambia mimi sina nusu laki. Pesa nilikuwa nazo nilitoa account nikampatia mume wangu.
Sasa sijakataa, inamaanisha mimi kitu nasema sijui.
Hizo zilikuwa kwa simu nishampatia. Wajua lakini sina.
Hauna. Arigiding. Mimi natafuta kwa simu. Hauna pesa. Mimi naenda kuangalia. By the way, kama mtu anakusumbua, nitafute. Naweza kukoroga hata kama ako mbali na nimkoroge tu. Mimi niombe tu mambo moja na atoe pesa. Unaona vile huyu alikuwa ananisumbua? Ukisikia tu jina ya Rigiding penye yako atatoa. Unaona vile huyu ashatoa? Alikuwa ananisumbua tu na maswali mingi. Nikiongea na yeye yani ananiambie anarudisha rudely.
Ametulia.
Ametulia anatuma. Sasa ndio maana nakwambia sio lazima ufike hapo. Wewe nipigie tu simu moja tu. One call. Nitakusaidia. Mimi niko hapa kukusaidia kwa kila kitu. Confirm.
Confirm, amekupea confirm.
Hebu angalia simu yako.
Simu yako pia confirm.
Kama imekuja. Imekuja? Sawa. Sasa mbona uko unaongea?
Ameweka ngapi? Ameweka ngapi? Amekutumia ngapi?
Ametuma ngapi?
Ametuma, ameongeza tena.
500. Sawa. Sasa hiyo ndio pesa ya sister yako yenye bwana yake ambaye alikuwa amenyang'anya. Ule bwana yake alikuwa anaitwa Pastor. Ndio nilifanya juu chini nimfanye nimkoroge juu yeye alishakuwa mwenda wazimu. Sasa hakuna vile angefika hapa. Na sio kwa taka tena nimkuje. Unajua naweza kuja hivi watu wasema hapana daktari, tumuone tu huruma, muachie akuwe sawa, hatarudia. Sasa hiyo ndio kitu sikuwa nataka. Mimi nilienda kwa madhabahu yangu nikaomba, nikamwambia Mungu, power zangu ambayo ulinipea kuona. Sasa mimi nataka unisaidie tena, ule kijana ni mkoroge akili, achukue zile pesa transfer kwa account ya huyu. Sasa huyu alisha transfer pesa kwa account yake, akafanya akaleta pesa. Ndio maana sikuwa nataka nitumie sister yako direct. Nilikuwa nataka kama wewe ukuje upate, ndio wale wenye wako nje waone kama pesa za sister zako nimemalizana nayo ama. Unajua kuna kitu moja yenye watu wanajaribu kuona. Najua mnangoja kitu moja. Mnangoja kuona bwana yake. Unajua Rizy P, watu wanangoja kuona bwana.
Daktari, kwa sababu bwana yake ndiye ako na pesa, hizo pesa tunazihitaji zirudi kwa mwenyewe ili mambo tumalize.
Na huyo mwanaume tunamhitaji hapa.
Bwana yake nitamleta hapa.
Akuje yeye. Bwana yake akuje, atupe pesa, sisi tuendelee kurudisha mali.
Bwana yake nitamleta.
Kurudisha mali na
Kazi yake tutarudisha. Nataka Beryl, kama hatujaenda sana, unajua unasemanga unatuwatch kipindi zetu, si ndio? Mwenye ako pale nje, advice gani unaweza mpea ukiangalia pale kamera? Unaweza mwambia aje?
Wenye wako mbali nilikuwa napea advice wakuja watafute Daktari Ouma. Daktari anasaidia watu wote. Amesaidia watu wengi sana. Sasa wakirudi watafute Ouma kila mahali. Watamsaidia. Sasa hiyo wamesaidia sister yangu, napata pesa ya sister yangu. Mi pia amenisaidia.
Ulikuwa na shida gani yenye unaweza sema ai, mimi kama daktari vile nimefika pale?
Wacha aende akikuja.
Yes.
Akikuja aende angoje hiyo 1 week. Akikuja atatueleza kwamba ameshika mimba ama itakuwaje. Na kwanza leo nataka you go and confirm kama your husband is a changed man. So umesema analalanga nje sometimes.
Analalanga, Anakuja kwa nyumba.
Yes, I want you to come. Daktari amesema atakuja na atakuapologizia. Utaniambia. Sawa?
Yeah.
Utanipigia simu niambie, ama tukipatana maybe kesho utaniambia vile mambo kumeenda. Sawa?
Nitakwambia.
It's okay. So,
sasa kitu tutafanya.
daktari, Tuletee huyo mwanaume hapa.
Yes.
Atupatie pesa. Leo tunataka tumalize hii mambo haraka haraka.
Yeah, hiyo kitu tunataka tumalizana naye. Bwana yake namleta tu hapa saa hii. Arigiding.